Bana, mambo vipi? Ni aje ni aje? Niko Chimbo, nimekuja leo location ambako content creators wanatengeneza story zao. Of course nimemfuata CHESCO MSAFI. Wanamuita Chris Bando, yuko humu kwenye ndinga yake. Amenambia ameloa, nikamwambia hapana, sio kweli. Chesco vipi bwana ndugu yangu? Unyama ndo kiwa kishuki kabisa. Fungua basi mlango ndugu yangu tupige story kidogo. Chesco saizi bwana ni tajiri huyu. Ni ukuta field.
Mlikuta na shoot kakaangu.
Bwana Bonge la jitu.
Eh.
Kisikia bonge la jitu ndo huyu hapa Chris Bando.
Vipi ndugu yangu? Ah, mimi sio Chris Bando.
Shwari kabisa.
Mimi sio Chris Bando.
Kweli?
Eh, mimi sio Chris Bando.
Acha basi.
Eh.
Chesco.
Ah, kweli.
Acha bana.
Kweli nakwambia. Eh.
Mambo yanaenda lakini.
Shwari vipi?
Mzuka.
Mzuka.
Pole na ekaeka, hongera sana kwa kile ambacho unakifanya.
Mimi nashukuru sana kakaangu.
Hivi ni ugumu gani ambao mnapitia? Kwa sababu mimi nimekuja huku ambako mnafanya kazi, ujue sio mchezo, inabidi kidogo ujue umejipanga huko.
Ah, sio kama hivi tunashoot na mvua, tunanyeshewa, tunapambana hivyo hivyo. Yeah. Kwa ndio ugumu wenyewe. Wengine wamekumbatia sasa hizi. Ah.
Kuna watu wanasema Chesco ni mtu wa bebezi sana, lakini kumbe nimekuja gundua Chesco anakaa sana location kuliko sehemu yoyote ile.
Ah, umalaya ninao. Umalaya ninao, lakini haimaanishi kwamba ndio usifanye kazi sasa. Eh, kakaangu.
Sasa hizo umenenepa sana na ni mwezi mtukufu Chesco.
Ah, nimefunga.
Umefunga? Hivi ukifunga waga ikuletee shida kabisa hii.
Ah, hapana, haileti shida yoyote. Eh. Haileti shida yoyote.
Acha bana. Kwa hiyo sasa hivi una kilo ngapi mwili wako mtu akiangalia hivi kabisa?
300.
300. Kilo?
300.
Kilo ngapi?
300. Kwa nyingi sana.
Kilo 300?
Eh.
Hebu muangalie kwanza kilo 300 hizo. Umeona kilo 300? Hizo kilo 300 unaziona vizuri? Sawa, Chesco, mwaka huu tangia umeanza hatujapiga story mimi na wewe, labda ningependa kufahamu kidogo mipango yako ikoje kwenye tasnia yako ya comedy kwa mwaka 2026.
Kutafuta tu hela ndugu yangu. Kuwa na bebezi wakali. Bas, ndio maisha yanavyotaka hivyo. Utafanyaje? Kusaidia ndugu jamaa na marafiki ya hivyo.
Hivi hauna familia, umeoa labda?
Hapana, sijaoa.
Kuna siku nimekutana na shabiki yako mmoja akanambia, jamani huyu kaka mimi jamani hata anioe. Nikasema wewe jamani Chesco, kumbe Chesco ana ndoa yake afu wewe sasa hivi unatamani aje kukuoa. Mipango ya ndoa hapa karibuni Chesco vipi, tukuchangie tuje kwenye shughuli yako?
Huu mwaka uishi nao.
Waambie Watanzania sio mimi tena.
Huu mwaka uishi nao.
Na wewe unatamani mwanamke wako awe wa aina gani?
Awe tu anapumua.
Kupumua tu?
Eh, awe tu anapumua.
Sifa nyingine?
Hapana, mimi sitengenezi binadamu. Mimi siumbi binadamu. Kwa hiyo awe tu anapumua fresh tunaishi.
Kuna mwingine anakuambia nataka mwanamke wangu awe na shape, mweupe, black beauty. Wewe mwanamke wako unataka aweje? Sawa, utengeneze binadamu. Tupe zile sifa hata tatu tu.
Ah. Ah, kuhusu rangi mimi sijali.
Ujali kabisa.
Sijali kuhusu rangi, awe tu sio nisemaje. Unajua kuna vitu nikisema hapa nitakuwa kama natukana.
Kama vitu gani? Hebu sema tuone kama kweli unatukana. Vitu gani?
Awe tu mashallah, yani kwenye swala zima la msosi mashallah. Lakini pia swala la mizungushano manini. Unajua mimi nafanya mapenzi muda mrefu sana.
Acha basi.
Kwa napenda mtu ambaye anafanya mapenzi muda mrefu sana.
Na maana kama wewe mapenzi unafanya kwa muda gani sasa? Yaani unajua kuna ile mwanaume anakuambia mimi lisali moja nakuwa kidogo niko fit, mawili niko fit, matatu. Wewe Chesco mapenzi unafanya kwa muda gani?
Ah, sekunde 20.
Sekunde
20.
Ah! Ni hatari hiyo.
Mbona shaka? Mbona shaka?
Kweli huo muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Sekunde 20 hiyo inabidi kidogo ajipange.
Ya, lazima ujiandae.
Ale vizuri ashibe.
Ashibe bana, ni muda mrefu sana.
Bwana. Sawa, Chesco, niambie ni content creator gani ambaye wewe unamkubali sana kwa sasa hivi hapa Tanzania tukiachana na jina lako CHESCO MSAFI?
Wapo wengi. Wapo wengi tu.
Kama wapo wengi nipe watano tu.
Watano. Mr. Black wa kwanza.
Mr. Black wa kwanza.
Ivan wa kwanza wa pili. Wapo wengi bwana. Wapo wengi, wapo wengi. Kuna wanangu watoto wadogo akina Dompinyo. Wanafanya vizuri.
Yeah, sure.
Nakubali Nanga, Shafii.
Nanga.
Yeah.
Sawa, nimeona unafanya content na Handsome wa Dunia pia. Watu wanapenda sana content zenu. Wewe unamzungumziaje Handsome wa Dunia? Kutokana na uwezo wake pia.
Nikwambiaje? Ni mtu poa. Ni bwana mdogo ambaye anafanya vizuri. Sisi tunaangalia namba bwana. Sio umeelewa vizuri.
Muhimu namba.
Namba.
Wewe ongea, lakini sisi tunaangalia nini? Namba. Kwa sababu hata mkubwa wa Instagram anaangalia na followers wangapi, mdogo ana followers wangapi, si ndio?
Sahihi kabisa.
Hata tunaona hata kina Diamond wanashindana kwa nini? Kwenye viewers. Basi.
Hamna mchawi, ni namba.
Namba bana. Hayo masuala sijui ya kwamba hii content kali sijui nini. Hapana, namba.
Ilifika wakati wakaanza kuvutana mashabiki sasa wa Anko Nzala pamoja na Handsome wa Dunia. Wakawa nasema bwana huyu ni mnoma zaidi ya huyu, Anko Nzala ni mnoma zaidi ya huyu. Wewe kwako wewe unawalinganishaje hawa wawili?
Mimi sijui namba zao zipoje, lakini mwenye namba ndo bora. Yeah.
Kwako wewe, kwa jicho lako?
Wote noma bwana. Wote na wote familia yangu.
Au sio? Bwana safi Chesco, neno la mwisho kwa watu ambao wanakufuatilia na ambao wanapenda kazi zako.
Wanapenda kazi zangu. Kazi tu.
Kazi na maisha yako pia.
Maisha yangu kama nilivyosema jamani, nitafuta mchumba. Awe mzuri, inaweza kufunga ndoa, lakini kwa masuala zima ya mashabiki zangu waendelee kunisupport. Kama hivi tunapigwa na mvua, tupo location, hatujala, tumefunga. Nataka kutoa siri zangu kwamba sijafunga. Hatujala. Tupiga kazi kama hivi tumeloa na nini, watu support jamani, kwa sababu tumeacha vitu vyote tukaamua tuchekeshe. Sijui umeelewa vizuri. Yeah. Kwa hiyo tusupport, hamna kingine.
Kabisa.
No.
Asante sana kwa muda wako ndugu yangu.
Mimi nashukuru.
Poa. Bwana safi, mimi naitwa Chance na hii ni 7 Media na story ni nyingi sana YouTube na Facebook, Instagram pia pale andika 7 Media. Asante kwa muda wako. Bye bye.